Kuratibu jambo hili. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, kikao chetu hichi ni kikao kazi. Lengo lake ni kujadili namna bora tutakavyopata maoni yenu ili tuweze kukamilisha mchakato wa kutungwa kwa sheria ya TEHAMA. Wote tunakubaliana sekta ya mawasiliano hasa hasa TEHAMA, kwa maana mifumo yote ya teknolojia ya habari inavyokuwa kwa kasi hapa nchini, lakini si hapa nchini tu na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo hata nchi yetu inalitambua hili, ndio maana mwaka 2003 ilitunga sheria ya TEHAMA, sera ya TEHAMA. Tumeenda nayo kulingana na mabadiliko yanayokuwa, ikabidi tuirevise, tuifanyie maboresho mwaka 2016. Ili mambo yaende sawa sasa, ni lazima tuwe na sheria ya TEHAMA. Mchakato wake ni wa muda mrefu kidogo, na katika mchakato ule sasa, ili tuweze kuutendea haki, ndio maana tunaona hapa tuna idara na taasisi mbalimbali za serikali, lakini pia na watu binafsi ambao watatumia hii mifumo yetu ya TEHAMA. Kama nilivyosema, teknolojia inakuwa, na kwa sababu inakuwa ikaingizwa sasa kwenye malengo mahsusi ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1920 na 25. Lakini hata 15 20 yalikuwepo. Lakini katika hotuba ya ufunguzi ya Mheshimiwa Rais katika Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utakuta pale pana peji mbili mahsusi inazungumzia Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Habari zetu, mikakati yetu pale. Tunaenda kwenye uchumi wa kidijitali ambao tunasema digital economy. Lakini tuna mambo mengi, miamala ya fedha, tuna masuala ya biashara mtandao, tuna serikali mtandao, tunataka tuwasiliane wenyewe kwa wenyewe, wananchi na serikali, serikali na dunia. Yote hii ni kupitia mifumo. Lakini of all tunaona transaction nyingi sasa hivi zimeimarika kupitia mifumo mingi tu ya wizara yetu ya fedha. Yote tunatumia mtandao. Kwa hiyo tunazungumzia teknolojia ya habari na mawasiliano. Lakini kubwa kuliko yote, tunamshukuru Mheshimiwa Rais tarehe 5 mwezi wa 12 2020 ameanzisha Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ambao Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile akapewa dhamana ya kuisimamia wizara hii na Mhandisi Andrea Kundo naibu waziri, na mimi Dr. Zainab Chaula katibu mkuu, nikiwa na wakurugenzi wa kutosha, wakurugenzi 9, kwa sababu tuna idara lakini pia tuna vitengo ndani yake. Lakini tuna taasisi 6 ambazo zote zinahusiana tu na teknolojia hii. Utakumbuka tuna TCRA ambayo ana regulate mifumo, kutoa leseni na mambo mengine kadhalika na kadhalika. Lakini tuna shirika la Posta ambao wote tunatumia mifumo, wanasema let's go Posta twenzetu. Humo kote huko ni mifumo. Lakini tuna TTCL. Tunasema rudini nyumbani kumenoga. Kote huko ni mkongo, ni mawasiliano, ambao ni shirika la serikali ambayo inamilikiwa kwa 100%. Lakini humo humo ndani tuna UCSAF, mfuko wa mawasiliano kwa wote, ili huduma hizi zifike mpaka kijijini. Tunatumia maeneo kwamba yasiyo na mvuto. Sasa sisi kupitia TEHAMA tunataka tuwafanye yawe na mvuto, watu wafanye biashara. Lakini sambamba na hiyo tuna TCRA CC ambaye yeye anafanyaje? Ni baraza la watumiaji wa huduma. Tuna mafanikio lakini na kero mbalimbali. Lakini on top of everything we have ICTC, tume ya TEHAMA ipo, mtendaji wake tunayo. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri yamefanyika, lakini bado tuna changamoto ambayo changamoto zinaletwa na mifumo yenyewe ya kiteknolojia, Lakini pia changamoto zinaletwa watu na kukosa elimu, lakini changamoto zinaletwa pia kwa sababu hatushei taarifa na hatutembei pamoja. Nimefurahi kwa sababu tumesikia tuna wenzetu wa mambo ya ndani, vitambulisho, NIDA, wote tunasema tunataka kwenda kidijitali. Kidijitali, hata mwizi anatakiwa aonekane kidijitali. Kwa hiyo lazima tuwe na uelewa pamoja, lazima tuongee lugha moja, otherwise ni mtihani. Na hii sheria tunaitunga, sheria ni kwa ajili ya mtumiaji. Sisi tunatunga sheria kwa maana ya policy maker, kwa maana ya wizara. Sera tunaitumia ni sera ya TEHAMA ambayo ni instrument ya wizara, lakini tuna product ambazo zinahusiana na sera. Sasa ili mambo yaende vizuri, nani anafanya nini, wapi, muda gani, kwa utaratibu upi, ni lazima tuwe na sheria mahsusi, na mchakato wake ni wa muda mrefu. Na nakumbuka wakati napitia tayari tushapata maoni ya watu wengi tu ya nyanja mbalimbali, lakini tunaona hizi wiki mbili mwezi heka heka zimekuwa nyingi za mawasiliano. Kwa hiyo tumewaita ndugu zangu kwa nia njema tu ya kupata maoni yenu, na tukishapata maoni haya sio yetu, ni yetu wote, ili tuyafanyie kazi. Kwa hiyo hata huko mtakaporudi ambapo mmeombwa mje muwakilishe, mpeleke mrejesho. Hata kama kuna kitu utakapotoa mrejesho kikaonekana umekisahau, basi pia mtatutumia kwa maandiko, ili basi tutoe ile sintofahamu. Mimi sikushirikishwa. Ingekuwa hivi. Na nina imani labda kuna wengine hawapo hapa. Wakati tunajadili, basi tupate fursa ya kupata maoni mapya kutoka kwa wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, kikao chetu hichi ni kikao kazi, na nina imani tutakapoondoka hapa tutakuwa tumefika mahali pazuri. Nichukue tu nafasi hii kuzungumzia kidogo kwamba kwa nini tunahitaji hii sheria. Tunahitaji hii sheria sana kwa sababu TEHAMA, ili tuweze kufikia uchumi wa juu. Kwanza mnajua kabisa tumeshaingia katika uchumi wa kati, lakini uko chini. Sasa tunataka katika kipindi cha miaka 5, safari yetu inaanzia mwaka huu wa 21 22, twende katika uchumi wa juu. Kwa kupitia hivyo, ina maana TEHAMA italeta msukumo wa kibiashara, biashara endelevu, biashara inayoaminika, biashara inayosikika hapa kwetu nchini, lakini mpaka nchi ya nje. Kwa hiyo hii itaendana na mapinduzi ya 4 ya viwanda ambao mwaka jana mwezi wa 10 tulifanya kikao cha mwaka cha ICTC. Hii ndio ilikuwa theme yetu. Tulipata michango mingi, lakini sambamba bado tunahitaji zaidi kuwatafuta wale wabunifu, maana TEHAMA ni ubunifu, ni kama kuwasha taa. Ubunifu huu unatakiwa uende sambamba na ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na mnafahamu kwamba serikali imejenga mkongo. Mkongo ndio kila kitu. Tunahitaji mkongo ule kwanza usikike. Sasa hivi ni moja ya njia kuu za uchumi, ni mpango endelevu. Mpaka sasa serikali imeshajenga kilomita 7910. Mwaka wa fedha uliopita 15/20 tulijenga kilomita zetu 350. Mwaka huu wa fedha serikali imewekeza kilomita 499, hasa hasa maeneo ya pembezoni, mipakani kule ambapo. Na mwaka huu 21/22 tunatarajia kuwekeza katika kilomita nyingi tu za mkongo. Tunasubiri bajeti ipite, lakini tumeshawasilisha. Ina maana hii peke yake kuwa na mkongo imara, mambo mengi yataimarika. Lakini pia msisahau tuna kituo chetu cha utunzaji wa takwimu, tunasema data. Miundombinu hii yote ni chachu ya maendeleo. Hizi zote ni juhudi za serikali. Kwa hiyo teknolojia ni jambo moja, lakini attitudes kwetu sisi watendaji ni jambo lingine. Kwa hiyo nina imani tukishatoka hapa Tutaweza kuwa na uelewa wa pamoja majukumu ambayo tuliopewa. Bila ya kuwa na wadau, kwa kweli majukumu haya hatuwezi kuyatimiza sawa sawa. Kwa hiyo lakini tunataka kufanya sasa sheria hii, tutaweka utaratibu wa mifumo rafiki na madhubuti katika uendelezaji na usimamizi wa matumizi ya TEHAMA nchini. Tunajua tuna serikali mtandao, lakini pia tuna private mtandao. Kwa hiyo wizara yeye anakuwa pa kazi yake kutengeneza miongozo, sera itumikeje na iweje, lakini pia ni pamoja na kuweka kuimarisha mifumo ya kitaasisi. Kitaasisi kwa maana taasisi zetu zote ambazo za fedha, wizara, ulinzi, usalama, shule, vituo vya afya, haya yote tunataka mtusaidie, tutaimarishaje ili tuweze kuendeleza mifumo hii kwa maendeleo ya taifa letu. Tusisahau tunazungumzia, tuna innovator siku hizi, tuna mambo ya kisasa, YouTube, online, social media, uhalifu pia wa kimtandao tena wa kutosha. Natamani tutoke na dawa ambayo ya kumfanya kwanza kila mtu awe mwema, kila mtu awe mtiifu, kila mtu awe mzalendo. Yaani sitamani tuwatafute hao wahalifu. Kwa hiyo tutengeneze elimu jamii, watu wawe na matumizi sahihi badala ya kutumia mifumo hii kuchafua taswira ya nchi yetu, lakini pia kudhalilisha wengine. Basi nyinyi kama wadau muhimu, niwakaribishe sana sana sana, mjadili kwa uwazi kwa matokeo makubwa. Kwa haya basi, naomba niseme kikao chetu hichi nimekifungua rasmi, na mimi nitakuwa